Una miaka 42, hautapaniki tena kama utafanikiwa kusikiliza video hii mpaka mwisho, kwa sababu ni mambo ambayo huwa ni lazima yajitokeze, japokuwa sio kwa wanawake wote ambao tayari wameshafikisha miaka 42 na kuendelea na wapo kwenye ule uhitaji wa mtoto. Jambo la kwanza, huwa mayai unakuwa nao vizuri, lakini huwa kwenye ubora wake unakuwa umeshuka kwa kiwango kikubwa. Kizazi kinakuwa hakipo tena kwenye ule ubora wa kawaida wa kupokea tena ule ujauzito kama ilivyokuwa awali. Lakini pia changamoto kubwa hasa kuwa na inflammation. Hizi ni infection ambazo hazina dalili yoyote, ambazo huwa zinakuwa tu zipo kwenye mfumo wa uzazi, hivyo kupelekea uwezo wa kubeba ujauzito unakuwa ni kwa kiwango kidogo. Lakini pia misuli ya ukuta wa mji wa mimba inakuwa imelegea sana na imeshachoka kiasi kwamba hata wengi wao wakibeba ujauzito unakuta unaharibika moja kwa moja. Kwa hiyo kama upo ndani ya hii miaka, ni vyema zaidi kuboresha kwanza mfumo wa uzazi ili uweze kubeba ujauzito vizuri. Na wengi wao huwa wanafanya vipimo, wanaambia hauna changamoto yoyote, upo vizuri, ila tu kinachohitajika ni kuboresha mfumo wa uzazi ili ufanikiwe kubeba ujauzito, kwa sababu changamoto kubwa sio kubeba ujauzito, ila ni ule ujauzito uweze kukaa na uweze kujifungua salama. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo na wewe katika safari ya kuitwa mama.